Kwanza hongera sana Bocco.
Asante.
Na labda kuchukua kombe nyinyi nawapa picha gani?
Yeah?
Kuchukua kombe mara nne mfululizo mnapata picha gani kuelekea?
Tunamshukuru Mungu kwa hichi tulichokipata. Kwa haikuwa kazi rahisi. Tumepambana kwa msimu mzima na tumeweza kupata mafanikio kama haya. Kwa kikubwa niwapongeze wachezaji wenzangu pamoja na uongozi kwa ujumla, benchi letu la ufundi pamoja na mashabiki wetu wanaojitokeza katika viwanja tofauti kuweza kutusupport. Kwa hiyo niseme sisi tumekuwa mabingwa kama timu ya Simba. Tunamshukuru Mungu kwa hili. Tunaomba umoja wetu uendelee ili tuweze kufanya vizuri katika msimu unaokuja pia.
Uliona dakika za mwisho pale wakati Mugalu ameweza kufikia magoli yako ambayo ulikuwa nao. Ulikuwa katika hali gani katika kipindi kile?
Siwezi kujibu swali kama hilo.
Morali ya wachezaji kwa msimu mzima mpaka amepata ushindi, wewe kama kapteni unaizungumzia?
Tunafurahi sana kwa sababu yalikuwa ni moja malengo yetu toka msimu uanze. Kiukweli nawapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana, kwa kazi kubwa walioweza kuifanya. Ndio siri ya kuweza kupata mafanikio kama haya. Kwa hiyo tunaenda kuangalia nini kilichokuwa mbele yetu na tunajipanga kwa msimu ujao pia ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kabla ya kujipanga kwa msimu ujao, mna mechi dhidi ya Yanga katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup ya finali. Kipi ambacho ungependa kuambia mashabiki wa Simba na wachezaji wenzio?
Kwanza mchezo tunaamini utakuwa mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na timu nzuri. Wapinzani timu nzuri sana, tunaheshimu kwa hilo, lakini sisi wenyewe tuna timu nzuri sana. Kikubwa tunaenda kufanya maandalizi yaliyokuwa bora ili tuweze kushinda mchezo. Kwa hiyo tunaamini katika maandalizi yetu tuliofanya, Mungu atatusaidia, tutapambana na tutaweza kupata ushindi.
John Bocco, tumesikia kwamba ulipata dili la kwenda South Africa, ulisema mwenyewe, lakini
Ishapita hiyo, usijibu dada.
pengine sasa una mpango kwenda timu nyingine?
Leo naongelea ubingwa tu.
John Bocco, tunataka tujue siri ya wewe kuwa kwenye sehemu ya kurudisha kiatu cha ufungaji bora katika ardhi ya nyumbani, maanisha wamezawa baada ya Meddie Kagere msimu huu. Nini ilikuwa siri ya kufanikiwa kwa msimu huu?
Kwanza nimshukuru Mungu, pia niwapongeze wachezaji wenzangu kwa umoja tuliokuwa nao, kuwa tuna timu nzuri na pia tuna wachezaji wengi ambao tuna umoja uliokuwa mzuri, ndio ambacho kinachotufanya sisi kuwa bora. Kuwa mchezaji peke yako huwezi kuwa bora bila wachezaji wenzako. Kwa hiyo support wanaonipa wachezaji wenzangu, support tuliopeana sisi kama timu, ndio maana tunaweza kufanya vizuri pia mchezaji mmoja mmoja.
Wanasema Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere wamekuwa sehemu ya wewe John Bocco kuwa sehemu ya ushambulizi yenye hatari zaidi ya Simba, imefunga magoli mengi. Nataka niambie uwepo wa Meddie Kagere na Chris Mugalu ulikusaidia wewe kufikia hatua hii ya kuwa mfungaji bora.
Kwanza na wachezaji wazuri, binafsi najivunia wao kuwepo katika timu yetu. Kuna kitu kikubwa sana wamekiongeza katika timu yetu. Ni wachezaji wanaojielewa na wanaojituma sana. Nawashukuru kwa hilo. Kikubwa naamini ushirikiano wa timu kwa ujumla ndio unaofanya kila mchezaji kuwa bora. Kwa hiyo
Taasisi unaoifanyia kazi imechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Siri yake ni nini kama taasisi kama Simba kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo miaka hii haijakuwa ni kitu, hii ni rekodi ya miaka karibuni?
kwanza niwapongeze uongozi pia kwa ujumla, mwenyekiti wetu pamoja na bodi yake kwa ujumla kwa kazi kubwa waliofanya, kwa malengo makubwa walioyaweka kwa ajili ya timu. Wanatupa support kubwa sana kusema kweli, ndio maana sisi tunaweza kufanya kazi yetu vizuri. Kwa hiyo niseme ni malengo yaliyowekwa na timu kabla hatujaanza msimu ndio yaliweza kufanya sisi kuweza kufanya vizuri katika misimu hii yote. Naamini ni moja ya mafanikio makubwa katika klabu yetu. Kikubwa tunaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri.